Na licha ya kaunti kadhaa humu nchini kukiri kukosa vitanda vya wagonjwa mahututi kutokana na idadi ya wagonjwa kuongezeka kila siku, runinga ya Citizen imepata fursa ya kipekee kuingia kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi wa COVID-19 katika hospitali ya Level 5 huko Embu. Japo vitanda vya wagonjwa mahututi wanaougua maradhi tofauti vimejaa, vilivyotengewa wagonjwa wa COVID-19 havina wagonjwa.
Katika hospitali ya Embu Level 5, wahudumu wa afya wanachukua utaratibu wa kujikinga na maambukizi kwa makini, kutoka kwa kuvalia mavazi rasmi maarufu PPEs hadi kwa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Kibarua kigumu na hatari kwa wahudumu wa afya ambao wako kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya korona.
We have 20 fully functional ICU beds. We do have the general ICU where we have patients with other medical conditions, surgical conditions, which at the moment is fully occupied. The COVID ICU and HDU, they are not fully occupied at the moment.
We have only one COVID case confirmed. The other one is actually suspected. We're talking of just 2 out of the 358 available isolation beds in the county.
Siku hii ni wagonjwa wawili pekee waliokuwa wametengwa kwenye eneo la wanaume. Kaunti ya Embu imeripotiwa kuwa na vitanda 358 vya kuwatengea wagonjwa wa COVID-19, vingi vikiwa havina wagonjwa. Mhudumu mmoja anamhudumia mgonjwa ambaye hali yake imeimarika. Mgonjwa mwingine yuko katika kitengo cha wagonjwa mahututi akitumia kipumuzi. Anahitaji kuangaliwa kila mara na kwa karibu. Kila mgonjwa kwenye ICU akihitaji muuguzi mmoja au wawili saa zote.
There are patients, when you check their saturation, how they are breathing, you see that they may require oxygen, and we take them now to the HDU, high dependency unit, where they get supplemental oxygen. And then there are other patients who are very sick. Those ones, we may take them to the ICU.
Vipumuzi huingizwa ndani ya mapafu ya mgonjwa kupitia mdomoni na kwenye koo na kisha kuunganishwa kwenye mashine inayosaidia kusukuma hewa ndani na nje ya mapafu. Hadi sasa hakuna kaunti nchini ambayo haijaathirika kutokana na janga la COVID-19. Tofauti iliyoko ni utayari wa kaunti tofauti na uwezo wa kuwapima, kuwatenga na kuwepo kwa huduma za matibabu ya wagonjwa mahututi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.